Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa albamu ya msanii Marioo ambayo ilikwenda kwa jina la The God Son, yani mtoto wa Mungu. Sasa katika uzinduzi huo walihudhuria wasanii mbalimbali ikiwemo msanii Harmonize, na yeye alialikwa katika uzinduzi huo wa albamu ya Marioo, na msanii Harmonize alifika bila kukosa, na kuna ngoma ambayo waliimba yeye pamoja na msanii Marioo na wakaperform vizuri sana kwenye stage, na watu wengi walionekana kufurahishwa na namna ambavyo msanii Harmonize aliperform katika nyimbo hiyo ambayo waliimba na msanii Marioo. Na mke wake na Marioo au mpenzi wa Marioo, siwezi kumuita mke kwa sababu bado hawajafunga ndoa, ambaye ni Paula, na yeye pia alikuwepo katika uzinduzi huo ambapo Paula alionekana kuwa na furaha sana, kwani katika hiyo album kuna wimbo ambao Marioo alimwimbia mtoto wake ambaye ni Amara, na wimbo huo ulikwenda kwa jina la My Daughter. Sasa Paula pamoja na Marioo waliperform vizuri sana wimbo huo, na watu wengi sana walifurahishwa na mahaba ambayo Marioo pamoja na Paula walikuwa wakioneshana kwenye stage, kwani inaonekana wazi wawili hao ni watu ambao wanapendana sana. Lakini swala kubwa zaidi ni Marioo pamoja na Paula wa baada ya kutoka katika stage kuperform, basi kulikuwa kuna interview nyingi sana, kwani waandishi wa habari walikuwa wengi sana katika tukio hilo, kwa sababu ni tukio kubwa, kwani kuzindua albamu ni kitu kikubwa sana kwa msanii, kwa sababu ndio kitu ambacho kinamtambulisha kwa mashabiki zake. Sasa Marioo aliongea mambo mengi sana, lakini pia Paula naye akapata nafasi ya kuongea, na katika moja ya swali ambalo Paula aliulizwa ni kwa sababu gani hajawasiliana au hajaongea na msanii Harmonize, kwa sababu tunajua Harmonize hapo nyuma alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mama yake ambaye ni Kajala, ni kama vile baba kwake. Sasa imeshangaza sana watu wengi baada tu ya Harmonize amefika katika show ya Marioo kwenye albamu yake ya The God Son, lakini Paula hajaonesha hata kumsalimia, hajamsalimia na ameamua kukaa kimya. Sasa Paula baada ya kuulizwa swali hilo na moja kati ya mwandishi wa habari, Paula alilijibu swali hilo na kudai kuwa hawezi kabisa kumheshimu msanii Harmonize kwani amekuwa mmoja kati ya mtu wa tofauti sana na kile kipindi ambacho yupo na mama yake ambaye ni Kajala, basi kuna mambo ya tofauti sana ambayo Harmonize aliwahi kumuonesha Paula, na ndiyo maana mpaka sasa hivi Paula amuheshimu kabisa msanii Harmonize. Na siku ya jana Harmonize amesalimiana na Marioo, lakini Paula alionekana kuondoka, lakini pia kugeukia upande mwingine, yani ni kama vile Harmonize kuna jambo baya ambalo aliwahi kumfanyia. Lakini tunakumbuka kile kipindi msanii Harmonize aliwahi kuhusishwa kumtaka pia Paula, yani yupo na mama yake ambaye ni Kajala, lakini alijaribu pia kwa Paula, alifikiri labda Paula ni mtu mrahisi na hivyo basi anaweza akala kuku na kifaranga chake. Sasa Paula ndiyo maana inasemekana mpaka sasa hivi hamuheshimu kabisa msanii Harmonize, lakini Marioo alimtaka Paula amsalimie tu kama shemeji yake, yani kwa sababu katika ile show Marioo ndiyo aliyemwalika msanii Harmonize, hivyo basi Harmonize hawezi kujisikia vizuri kama asiposalimiana hata na Paula kwa kushikana mikono. Sasa Paula alimgomea mpenzi wake kata kata na kudai kuwa hawezi kwenda kumsalimia msanii Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye bado ana chuki naye au ana kinyongo naye. Wewe kama shabiki unafikiri ni kitu gani ambacho labda msanii Harmonize aliwahi kumfanyia Paula mpaka Paula amchukie na amuonyeshe chuki mbele za watu kiasi hicho? Lakini bado tumeendelea kujiuliza kama msanii Marioo anajua Harmonize anachukiwa na mpenzi wake Paula kiasi hicho, ni kwa nini amemwalika katika show yake au uzinduzi wake wa albamu yake ya The God Son? Sasa bado tumeendelea Kujiuliza, lakini pia bado tumeendelea kujiuliza ni kwa nini Paula anamchukia kiasi hichi msanii Harmonize na kudai kuwa hawezi hata kumuita shemeji yake, kwani mambo ambayo amewahi kumuonesha kipindi ambacho yupo na mama yake basi amemshushia heshima moja kwa moja msanii Harmonize na kupelekea Paula kumchukia moja kwa moja. Na siku ya jana kwenye show akashindwa kabisa hata kumsalimia msanii Harmonize, japokuwa msanii Harmonize amefika katika show ya Marioo kuonesha tu ule upendo ambao anamsapoti msanii mwenzake, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao walialikwa kwenye hiyo show na hawakuweza kufika, kama msanii Diamond alialikwa na yeye kwenye show na hakuweza kufika. Haijajulikana mpaka sasa hivi ni sababu gani ambayo imempelekea hajafika. Lakini pia Alikiba alialikwa siku ya jana na hakufika. Sasa msanii Harmonize alionyesha upendo wake mkubwa na kudiriki kufika katika hiyo show, lakini mambo yaliyomkuta ni makubwa sana, kwani Paula hakuhitaji hata kumsogelea na kumsalimia kwa sababu anadai kuna mambo mengi ambayo aliwahi kumfanyia kipindi ambacho akiwa na mama yake. Hayo maswali tumeendelea bado kujiuliza mimi na wewe, hakuna mtu ambaye anajua ni nini ambacho Paula alifanyiwa na Harmonize kipindi ambacho Harmonize yupo pamoja na Kajala kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini tulishuhudia uzinduzi ulienda safi, kwani Marioo aliwekeza kwa kiasi kikubwa na code dress ilikuwa ni white bwana, watu walitupia white na wakapendeza. Wasanii mbalimbali walialikwa, lakini pia Baba Levo alikuwepo, Mwijaku na wasanii wengine wengi sana ikiwemo Nandy, na yeye pia alikuwepo katika uzinduzi huo na kuonesha upendo kwa msanii mwenzao ambao ni Marioo. Ukiangalia Marioo kwa mwaka huu 2024 ni msanii bora sana ambaye ametoa nyimbo nyingi ambazo zimehiti, lakini pia amefanikiwa kupata tuzo mbili za TMA Tanzania Music Award. Ukiangalia juhudi ya Marioo imezidi kuwa juhudi kubwa sana, kwani ameendelea kuwa msanii bora kwa namna ambavyo anafanya mziki wake, lakini pia utunzi wake wa mashairi umeendelea kuwakosha mashabiki zake ambao wanamshabikia katika mziki wake, na ameendelea kuliteka soko la mziki wa hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini yote ya yote, Marioo amedai kuwa mtoto wao ambaye ni Amara ndiye baraka kubwa sana kwenye familia yake, na ndiyo maana anapata madili mengi sana kupitia baraka za mtoto huyo Amara. Baada tu ya kuja duniani, basi Marioo amedai ni anapata mafanikio makubwa sana kupitia huyo mtoto wake ambaye ni Amara. Naamini Amara amekuja kama baraka na ndiyo maana kazi zake zinaenda vizuri sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Paula kuonesha ana chuki kubwa sana na msanii Harmonize mpaka kushindwa kumsalimia? Unafikiri kuna jambo gani kubwa ambalo msanii Harmonize aliwahi kumuonesha mwanadada Paula mpaka kuonyesha chuki kiasi hicho mbele za watu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa chao.